Hivyo unajua yako mengi ya kutisha usiyoyajua kuhusu nyama ya nguruwe. Ama wengine huiita kitimoto, wengine mdudu, mkuu wa meza na majina mengine kadha wa kadha. Nyama iliyozua gumzo kubwa sana kati ya imani mbili tofauti, na zote zikiwa na sababu muhimu kulingana na imani zao. Nyama inayoongozwa kwa kuliwa kuliko nyama yoyote ile duniani. Hii ni kwa sababu ya harufu yake nzuri na ladha yake tamu, na ndiyo mojawapo ya nyama iletayo madhara kwenye afya ya binadamu. Hili ndilo jambo la kutisha ambalo wengi wetu hatulijui, hasa tupatapo ladha tamu ya nyama ya nguruwe. Sasa ni madhara yapi haya yatishayo watu kuila nyama hii? Ungana na mimi leo nikuonyeshe ni madhara yapi wataalamu wanatuambia. Na mwisho kabisa nitakuonyesha ni nini wataalamu hawa wanatushauri kuhusu nyama hii. Je, tuache kuila au tuendelee? Kabla ya kuendelea mbele, ni kuombe usubscribe channel yetu kama bado, na kama tayari umesha subscribe, endelea kuenjoy na kupata madini ya msingi kutoka kwetu. Zipo tafiti nyingi zilizoweza kufanywa na wataalamu mbalimbali kuhusiana na madhara yatokanayo na nyama ya nguruwe. Na moja ya tafiti ni kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA. Tafiti iliyoweza kuonyesha uwepo wa madhara yapatikanayo kwenye nyama hii. Si wao tu, wapo pia watafiti wengine wengi tu walioweza kuongelea madhara hayo. Sasa twende moja kwa moja tukaangalie ni madhara yapi hayo watafiti hao wanaweza kutuambia. Moja ya madhara ni kuwa walaji wa nyama ya nguruwe wapo kwenye hatari kubwa ya kupata kifafa. Kulingana na utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha SUA, umeweza kubaini upatikanaji wa mnyoo aina ya tengu kwenye nyama ya nguruwe. Na kwa mujibu wa utafiti huo, minyoo hiyo inapoingia kwenye mwili wa binadamu, hasa kwenye ubongo, ndiyo husababisha mtu kupata kifafa. Lakini wakiwa minyoo tu kwenye utumbo husababisha mtu kupata dalili zisizo maalum kwa ugonjwa huo, kama vile kupoteza hamu ya kula, tumbo kutokuwa vizuri, mtu kujisikia kuharisha lakini haarishi. Yaani ni kama dalili tu za mtu mwenye minyoo ya kawaida. Hasara ya pili, nyama ya nguruwe ina minyoo ijulikanayo kwa jina la Trichinella worm, ambao ni vigumu kufa kwa joto hata la sentigredi 100. Kwa mujibu wa utafiti uliofanyika wa mwaka 1998 na WHO ulionyesha nyama ya nguruwe iliyopikwa kwa joto la sentigredi 104 huwa na asilimia 52.37 ya minyoo hiyo inayobaki kuwa hai, na wakiingia kwenye mwili wa binadamu husababisha ugonjwa ujulikanao kwa jina la trichinosis, ambao huwa na dalili kama zifuatazo: homa kali, kichwa kuuma, kukosa nguvu, maumivu ya nyama za mwili, macho kuwa na rangi ya pink, kuvimba uso na kope, kudhuriwa na mwanga. Na hiyo ndo athari ya pili itokanayo na nyama ya nguruwe. Hasara ya tatu, nyama ya nguruwe husababisha kansa. Nyama ya nguruwe ina sumu ya carcinogen ambayo inasababisha kansa, na kwa mujibu wa utafiti uliofanyika na Shirika la Afya Duniani la WHO na International Agency for Research on Cancer ulionyesha kuwa ukila kila siku gramu 50 basi una uwezekano wa wewe kupata kansa, na uwezekano huo huongezeka kwa asilimia 18. Hasara ya nne, nguruwe husababisha swine flu kwa binadamu. Hawa ni virusi wanaosababisha mafua kwa binadamu. Kwa mujibu wa utafiti uliofanyika na Center for Disease Control and Prevention, inaonyesha influenza virusi H1N1 na H3N2 ambao wanatokana na nguruwe na kusababisha swine flu kwa binadamu. Athari ya tano, nyama ya nguruwe husababisha homa ya ini aina ya E. Hii ni kutokana na upatikanaji wa virusi aina ya hepatitis E virus, kifupi kama HEV, kwenye nyama ya nguruwe. Lakini pia nyama ya nguruwe husababisha maradhi ambayo yana ukinzani na antibiotic, yani uwezo wa kupambana na dawa. Na athari ya saba, pia nyama hii huwa na wadudu wengine kama Nipah virus, meningovirus. Hayo ndiyo baadhi ya madhara sita yatokanayo na nyama ya nguruwe. Na kulingana na mtafiti kutoka SUA, anasema vichocheo vikubwa vya maambukizi hayo ni ufugaji wa nguruwe wa kienyeji wa kuacha kuzagaa mitaani kujitafutia chakula, lakini pia kutokuwepo na vyoo kwenye maeneo yanayofugiwa nguruwe hao kwa wingi, hasa vijijini, bila kusahau maandalizi mabovu ya nyama hiyo na kutoipika vizuri. Aidha, amehimiza kuwa kuwepo na ufugaji bora wa nguruwe hao na kuwa na machinjio maalum ya nguruwe ili nyama hiyo iweze kukaguliwa kabla ya kwenda kuuzwa au watu kuitumia. Hayo ndo baadhi ya madhara yatokanayo na nyama ya nguruwe. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine tena, kwaherini.